Kama nilivyozungumza humo ndani, vyama vya ushirika katika wilaya ya Musoma vingi vimekufa, na kufa kwao ni kutokana na viongozi ambao wamekuwa na tabia ya kujikopesha fedha nyingi na wenyewe wanashindwa kupata mtu wa kuwasimamia ni nani atarudisha fedha ambazo mtu amechukua. Hiyo imepelekea vyama vingi kufariki. Katika kikao hichi cha mkutano mkuu wa Imara SACCOS, moja ya ajenda walionao ni kuchagua viongozi ambao ni bora, na mimi nimewaambia kwamba wachague viongozi ambao watakuwa waadilifu na sio wabadhirifu. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, ambako anataka viongozi waadilifu na sio wabadhirifu. Na nimewaambia, na hili ni agizo kwa vyama vyote vya ushirika katika wilaya ya Musoma, viongozi wowote wale ambao watakuwa wana tabia ya kuchukua mali au fedha za wanachama bila kudhani kwamba mkono wa sheria haupo na kuangalia, lazima tuwachukulie mkono wa sheria na lazima tuwakamate. Na tumeshaanza, kuna vyama kadhaa kama vitatu ambao viongozi wao tumeshawapeleka mahakamani na wanachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo katika kikao hichi nimewaasa wachague viongozi walio bora na ambao watawatumikia wanachama na sio kujitumikia wao wenyewe. Asante sana.
Ni uchaguzi mkuu ambao pia ndani yake, ni mkutano mkuu ambao pia ndani yake kuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo uchaguzi mkuu utafanyika, kutakuwa na mabadiliko sasa. Bodi iliyofanya kazi kwa kipindi chote hicho sasa inafikia ukomo wake. Sasa itategemea wanachama wanasema nini, kama watawachagua ama watafanya hawatawachagua. Kwa baadaye itakuwa na uchaguzi. Lakini pia hayo mambo mengine tuliyosikia, migogoro, ubadhilifu na nini, haya ni mambo ambayo sasa yako kwenye vyombo vya sheria. Na sisi tunashukuru kwamba vyombo vya sheria viko makini. Tumeona tukio zima tangu mwanzo, tangu asubuhi, tangu mchakato wote wa hii migogoro ulipoanza, vyombo vya dola vimekuwa karibu sana kushughulikia mambo. Sasa mi kuwatia moyo na kuwatia hamasa wanachama wasikate tamaa, fedha zao ziko salama maadamu serikali tayari imekwisha toa macho yake hapo, na serikali tunashukuru iko makini sana katika hilo. Kwa kweli katika hilo imeonyesha ushirikiano.
John Wangi Mabere ni 2017 akafanya rejesho hewa kwa kuonyesha amelipa hizo milioni 25 pamoja na baadhi ya fedha za ndugu zake, lakini kwa kuonyesha amekatiwa risiti amelipa mkopo, lakini kiuhalisia hajalipa hata shilingi moja. Sasa yote hayo yakachangia mrajisi wa vyama vya ushirika wa mkoa Mara akamvua ujumbe wa bodi kwa mamlaka alionayo na hivyo kukosa sifa ya kuwa mwenyekiti. Baada ya hiyo tume ilibaini madudu makubwa sana, zaidi ya milioni 200 ambazo zinaonekana zipo kwake. Jengo lote la ghorofa yake ambamo tulikuwa tumeweka ofisi yetu ya Mara SACCOS amelimalizia finishing yote kwa fedha za chama. Na pale tulipohitaji kwamba kwa kuwa sisi tumepanga kwake basi tusilipe kodi, badala yake tukatane zile fedha tunazomdai, alikataa kama.
Maana niliweka imani kubwa sana na Imara SACCOS pamoja na viongozi tuliowaamini tukawachagua, na wenyewe wakatuaminisha kwamba wataifanya kazi vizuri na watazilinda pesa zetu vizuri. Lakini cha ajabu wale tuliowaamini tena wakiwa wengine wana vyeo pia makanisani wanaposali, ndio wametugeuka kwa siku hii za karibuni. Na kwa kweli mimi kama mwanachama nimeumia sana, kwa maana pesa ninayoitafuta kuja kuiwekeza hapa nina malengo yangu makubwa, lakini cha ajabu ninaona ndoto zangu na malengo yangu vinaenda kupotea endapo kama serikali pamoja na viongozi tutakaowachagua kwa kipindi hiki wasiposimama imara kutetea pesa zetu.
Kinachojitokeza hapo ni kwamba amekuwa baada ya kuwa tumemuondoa kwenye nafasi ya wenyekiti, ameonekana kutumia baadhi ya watu katika kujaribu kuvuruga shughuli za chama, lakini hilo swala tumeshalitolea taarifa na binafsi nimeshatoa taarifa katika management ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dodoma, ili ikiwezekana uchunguzi zaidi uje kufanyika kwenye hesabu za mwaka 2017 na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Serikali ina nia ya kuimarisha vyama vya ushirika sasa, na vyama vya ushirika ni vinapaswa viwe vya wanachama wote na sio chama cha mtu mmoja.